Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kubadilisha background ya picha yako kuwa transparent. Ni rahisi sana, fata hizi hatua ambazo nitakufahamisha. So tayari nipo na picha yangu ndani ya Adobe Photoshop ambayo nitaitumia kuweza kufahamishia hapa kwa moja kwa moja. Cha kufanya ni kuduplicate hii picha yetu kwanza. So utakuja katika layer panel, uta right click na uta click katika option ya duplicate layer na uta click OK. Ya layer yetu itakuwa duplicated na tupo na layer mbili sasa hivi. Hii ya chini tutaweza kuihide hapa kwa kuclick katika hii icon ya jicho pembezoni ama kushoto mwa hii picha yetu ya kwanza huko chini. Then tutabakiwa na hii picha ya huku juu, tutaiselect, kisha tutakuja katika tools bar huku pembeni. Kuna tools hii ambayo inaitwa Magic Wand Tool. Keyboard shortcut yake ni W. Na ukiangalia graphic motion yake na kufahamisha hii inakwenda kuselect color fulani katika picha yako. So moja kwa moja tutaichagua tool hii na nitakuja katika picha yangu hii. Kumbuka tumechagua hii picha ya kwanza, hii layer ya kwanza, hii nyingine tumeiweka tufanye nayo kazi. So nitakuja nita click hapa na Magic Wand Tool inachokwenda kufanya inaenda kuselect ile rangi yote ambayo inafanana na hiyo sehemu uliyo click. Kwa hiyo nimeclick hapo kwa vile hii ni orange yote, na moja kwa moja imekuwa selected kama hivi, na picha yangu inaonekana hivi kwa sasa imekuwa selected. So hapa cha kufanya ni kuclick backspace katika keyboard yako ama delete katika keyboard yako ili kuweza kuifuta ama kuiondoa hii background. So uta delete, na kama hivi ambavyo unaona umeweza kudelete background ya picha yako na umebakiwa na transparent kama hivi mimi the way nilivyofanya. So hapa moja kwa moja unaweza kuclick Control D kudeselect baada ya kumaliza, na tayari utachukua tools yako ya move tool, umebakiwa na ile picha yako tukiwa katika transparent. Mwanzoni tulikuwa tupo na picha hii ambayo iko hivi, lakini sasa hivi tupo na hii ambayo ipo transparent na tuna uwezo wa kuichukua hii picha tukaenda kuitumia katika kazi zetu. So hiyo ni njia mojawapo tu ya kufanya picha yako kuwa transparent. Zipo nyingi tu ambazo tutakuwa tukijifunza moja kwenda nyingine mara kwa mara katika YouTube channel yangu. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe, share na wengine nao wapate kujifunza, na usikose video ambayo itafuata.